Kuongea. Nataka kuongea vile vyote ambavyo vimekuwa mtu akisema nahitaji interview, nataka kujua kuhusu hiki, nataka kujua kuhusu hiki, basi leo nitaviongea vyote hapa, kwa sababu asilimia kubwa ya maongezi ambayo huwa tunahitaji wananchi au mashabiki zetu wajue ni kuhusu maisha yetu kiujumla. Kwanza kabisa, kiukweli niseme mi binafsi nimekuwa nikipitia vitu vingi sana haswa kwenye mahusiano. Nimeshakuwa na mahusiano ya aina nyingi, mengi kwanza, afu ya aina nyingi tofauti tofauti. Na katika mahusiano hayo yote nimekuwa naenda nikishindwa, naenda nikishindwa. Sikuwa najua ni nini kinachonifanya nishindwe au kinachonifanya nisiweze kudumu na wale wenza wangu katika mahusiano. Lakini leo kupitia Mr. Right nitaenda kuelezea yote yale ambayo nilikuwa nikiyapitia na kwa nini yalikuwa yananifanya nishindwe. Lakini kabla ya yote nishukuru tu Hello Mr. Right ni kitu ambacho mimi binafsi kimekuja kunipa faraja sana, kwa sababu katika maisha yangu yote ambayo nimekuwa nikipitia ya mahusiano mengi nimekuwa nikiyavunja au yakivunjika kutokana na mimi na wenza wangu kutoendana either kitabia ama ki aina fulani ya mapatano yamekuwa yakishindikana. Kwa hiyo huwa either yeye au mimi tunaamua kuyavunja yale mahusiano. Lakini leo hii kupitia Mr. Right naona kabisa wale wengine ambao hawajaingia kwenye mahusiano au wameshakuwa na mahusiano ila hawana mahusiano sahihi, wanaenda kupata mahusiano sahihi. Even mimi binafsi natamani siku zingekuwa zimerudi nyuma nikamtafuta mwenzangu kupitia Mr. Right, lakini ndio mambo yashakuwa mengine. Kiukweli nimekuwa kwenye mahusiano mengi na yote yalikuwa yakinishinda kwa sababu ya tabia. Tabia tofauti tofauti. Zile tabia, let's say mwenzio mlevi, labda mwenzio hakutreat vizuri au hayuko lovely au sio msomi. Unajua katika mapenzi kila mtu ana ile aina ya mahusiano ambayo anayapenda. Lakini kwa nini unakuta hupati kile ambacho unakipenda? Kwa sababu tunakuwa tunaingia tu bila kila mmoja wetu kumjua mwenzi wake. Lakini kupitia Mr. Right, kitu ambacho wamenionyesha au nimejifunza kiukweli, au wanaofuata wote, naamini hawatakuwa wakivunja mahusiano, kwa sababu kwanza watakuwa wanawapata wenza wao sahihi kwa kutaka kile ambacho wao wanakitaka. Kivipi? Mtu unaanzisha mahusiano na mtu, humjui alikotoka, anafanya nini, ni wa aina gani, ana tabia gani, mnajikuta tu mko kwenye mahusiano. Sasa kwenye Mr. Right, kabla hujammeet mwenzio, kuna CV utakuwa unapata. Let's say bwana, mimi nataka kudate na mtu anaitwa Devi. Devi ni mtu wa aina gani? Devi atakuja pale atajielezea yeye ana tabia hii, ana hiki, ana hiki. So kama mimi ni mtu ambaye napenda zile tabia Devi anazo, basi nitajikuta nime date na Devi. Kama sio, ila Musa ametangaza tabia zake ambazo mimi nazipenda, basi nitaacha Devi, nitaenda kudate na Musa. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda katika hii Mr. Right. Mimi binafsi nitakuwa katika Mr. Right nikiwa kama mtetezi kulingana na maisha ambayo nimepitia, kwa sababu maisha yangu mengi ya mapenzi yako mitandaoni au yako wazi. So kutokana na maisha yale ambayo nimepitia, nadhani wakurugenzi au uongozi wa Mr. Right uliona ni mtu sahihi ambaye naweza kuwa nikiongea na wenzangu kuwaelezea au kuwashauri wanatakiwa wafanye nini ili wapite kwenye njia iliyo sahihi, kwa sababu sio kwamba mimi ni sahihi sana, hapana. Hata mimi ndio maana nilikuwa naachika achika huko nyuma, kwa sababu I'm not perfect. Lakini kupitia Mr. Right utampata mtu ambaye yuko perfect. So mi binafsi ni washauri mabinti, wanaume kwa wanawake, from now unamtaka mwenza wako, hebu njoo Mr. Right, utampata yule mtu ambaye wewe unamtaka. Utakutana na kile kitu ambacho wewe umewaza kwamba siku fulani ningekuwa na mtu wa aina fulani, Angekuwa perfect kwangu. Kwenye Mr. Right yupo. Pia napenda kuwapa nafasi wengine watu ambao labda wanahisi wanahitaji kushauriwa au kuona kwamba huyu mtu ambaye naenda kumdate yuko sahihi, kupata nafasi ya kuwa naongea nao. Naongea nao kivipi? Kuna time inafika labda unamdate mtu, kumbe kuna vitu vyako vingine ulimficha yeye hajui. Unakuta labda sometimes, kwa mfano mimi ni kikojozi, lakini siwezi kukutana tu na mtu nikamwambia bwana, mimi unataka kunidate lakini mimi nakojoa kitandani. Hapana. Kwa hiyo kwenye CV yako ya Mr. Right utakuwa umejielezea pale. Sasa yule mtu kama kweli atakuwa yuko tayari, atakuwa tayari tu straight, kwa sababu tayari anajua ile tabia yako. So kwenye Mr. Right tutakuwa na section ambayo inasema, je, uko tayari kummeet yule mtu ambaye unahisi ana hili tatizo lakini nitalipokea kama la kwangu? Je, uko tayari? Kwa hiyo mimi kama mimi niseme I'm so happy kuingia katika Mr. Right. Kwanza ni kipindi ambacho nilikuwa nakipenda sana, nilikuwa nakifuatilia sana, and nilishawahi kuwish kuwa katika hii crew. Yeah, kwa sababu nilikuwa nikiangalia, napenda the way Dr. Lulu pale akianza kutoa maagizo yake, lakini kuna muda kabisa unaona alipoongea Lulu hapa ningejazia na hiki. Si unajua Wakongo kwenye mambo haya. Kwa hiyo unaona kabisa hapa Lulu angeongezea na hiki, ina maana yule mtu ambaye anatafuta mtu wake perfect ingekuwa hivi. So I'm here kuongeza nguvu katika kuwatafuta wale ma Mr. Right. Naamini wale wote ambao watashiriki season 2 watapata watu walio sahihi, na tutaenda kufanya kile ambacho hata mwanzo kama ulikuwa hujui mwenzio ana hiki, basi utakifahamu. Na kabla hujaingia kwenye mahusiano, utakutana na dada yako hapa, nitakuelezea na nitakuuliza, je, uko tayari? Yeah. So niseme tu from now, Auntie Ezekiel, nitakuwa ndani ya Mr. Right msimu wa pili. Thank you so much.
Mkari kutoka Mr. Right, napenda kusema kwamba tunashukuru kwa support ambayo mmeweza kutupa. Mr. Right tumekuja kivingine tena. Nikiongelea tumekuja kivingine, tumekuja katika design tofauti. Kama mara ya kwanza mimi nilikuwepo kama daktari, kwa hiyo ilikuwa hata Garabi kama anavyosema alikuwa anawapa challenge, mimi mwenyewe ndio nilikuwa napambana kuweza kuwatetea wale Mr. Right wanaokuja pale. Lakini kwa msimu huu hapa Mungu ametuona, tumempata Aunty Ezekiel na atakuwepo pale kama mtetezi, na I'm so happy kwa sababu najua yeye mwenyewe mtetezi ni yule mtu ambaye anaangalia both sides, anaangalia mapungufu, anaangalia kwenye ukweli, kwenye uongo. Nimekuwa nikimfuatilia pia yeye mwenyewe. Kuna baadhi hata mahusiano yake kama yeye mwenyewe amekosea, anasema kabisa kwamba hapa kweli nilienda wrong. Ndio kitu ambacho mimi pia kinanivutia kwake. Kwa hiyo hiyo ni rahisi kwa mtu yoyote pia kuweza kumshauri kwamba bwana, hapa kweli iko hivi, hii nyekundu nyekundu, hii nyeusi nyeusi. Kwa hiyo yeye mwenyewe akiwa anaonyesha ule mfano, ni rahisi hata kwa watu wengine kuweza kuadapt na kuweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo I'm so excited kufanya kazi na Auntie kwenye Mr. Right, na sisi ni timu ya ushindi na tunaamini kudeliver kitu kizuri kwa mashabiki zetu. Mtegemee vitu vizuri. Mimi katika msimu uliopita na vitu vingi sana, changamoto zilikuwepo kwa watu wengine, unakuta wanahitaji vitu, wanacommand vitu vingi, lakini wanapata kile ambacho wanakihitaji. As Mr. Right, nia yetu ni kumpa mtu kile kilichokuwa bora na kumpa mtu sahihi yule ambaye anamuhitaji. Kwa hiyo changamoto zilikuwa za pale na pale, kama vile mtu anaweza kawa ameolewa, ana mpenzi wake akaja wamegombana kidogo, akaja kwenye Mr. Right na Mr. Right tena naye anakuja kutafuta, kwa wanakutana. Kwa mwisho wa siku tunaweka pamoja na mambo yanaenda. Kwa hiyo tunachoomba zaidi ni nyinyi kuweza kutusupport na kuweza kuangalia, kufuatilia show, na kama walivyosema hapo mwanzo wenzangu wote kuna mengi wameongea, ndio maana nakosa vitu vingi vya kuweza kuelezea, lakini msikose kuweza kufuatilia kwenye page zetu. Okay. Season 2 ndo kama hivyo ST Bongo. Itakuwa ni channel 161 kwenye antena, kwenye dish ni 401. Na kuwa excited sana kuweza kuanza msimu mpya. Nawapenda sana. Daktari Mkali nitakuwepo pale kwa ajili ya kuwashauri baadhi ya watu na watu wote ambao watakuwepo pale wakihitaji ushauri kutoka kwangu. Nikiwa na mkongwe mwenzangu hapa tukipeana support.
Za hapa na pale, unaambiwa kwamba yani mzee
Mishale mingi sana.
Mishale mingi sana tumeshaikwepa. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kumpa mwenzetu experience, sio kwamba tunajua sana, lakini tunauelewa, tuna ile experience kubwa. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri sana, na tunashukuru Mr. Right imetukutanisha pamoja tuweze kufanya kitu kizuri. Asanteni sana, mwana siku njema.